Wakulima hoye! Ah, hiyo si sauti ya wakulima. Wakulima hoye! Wakulima hoye! Asanteni sana. Kwanza wacha nitasoma kwa lugha kama hiyo ya Felix ambaye amezungumza kwa sababu ni sherehe rasmi, alafu mtaniruhusu niongeze kidogo baadaye. Honorable Felix Koskei, Head of Public Service, investment in irrigation, mechanization, quality seeds, and reforms in the coffee and sugar sectors, Kenya has witnessed increased maize production, higher milk output, and renewed confidence among farmers. Our objective is clear: to make farming profitable, create jobs, increase exports, and uplift millions of Kenyans into the middle income economy. Climate change presents one of the greatest challenges to agriculture today. We must therefore invest in climate smart farming, water conservation, modern technologies, and research institutions such as Kaimosi to ensure our farmers remain productive and resilient. Agriculture is also becoming an important pillar of Kenya's international engagement. Through strategic partnerships and agricultural diplomacy, we continue to open new markets, attract investments, and position Kenya as a regional hub for agribusiness and agricultural innovation. The future of our economy lies in value addition. We must process more of what we produce, create industries in our counties, and empower our youth to view agriculture as a modern, profitable, and technology-driven enterprise. As we launch this new curriculum and commission the facilities, let us reaffirm our commitment to building a productive, climate resilient, and globally competitive agricultural sector. With those remarks, it is my singular honor to officially declare the 2026 Kaimosi Agricultural Expo open, launch the FAO-supported curriculum, and also pronounce the commissioning of the new hostels. I thank you. God bless Kaimosi Agricultural Research Training Center. May God bless our farmers, and may God bless the Republic of Kenya. Haya, sasa wacha nipitie kwa hiyo barabara tu. Mimi kwanza nataka nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa viongozi wenu. Kwanza natoa shukrani kwa Head of Public Service. Yeye ni jirani mwema, na aliponiambia kwamba kuna siku ya maana hapa, nikasema mimi nitaungana nanyi kwa sababu hapo ndio tutajenga taifa. Kwa hivyo natoa shukrani. Wewe sio tu Head of Public Service, pia ulikuwa unavaa kofia kama mwenyekiti wa chuo hiki. Nataka nishukuru Governor Sang. Saa zingine mimi muita gavana wangu kwa sababu yeye hakosi kunihusisha kwa mambo ya eneo hii, haswa Nandi County, na kuzungumza nami kuhusu mambo ya kitaifa. Kwa hivyo tena yeye, mimi niko nyumbani. Wajumbe wa hapa, kijana shupavu ameteta, tutamsaidia kwa hayo amesema.
Hatutamwacha, na viongozi wengine wote ambao wako hapa. Sasa wacha niseme mawili matatu alafu nimalize. Unajua kuna barabara moja ambayo inaonekana Mheshimiwa Rais William Ruto amepitia, Mheshimiwa Felix Koskei amepitia na Mheshimiwa Musalia Mudavadi amepitia. Sisi wote tumekuwa mawaziri wa kilimo kwa wakati mmoja. Sasa ukiona tunaegemea huko, there's a reason. Kwa sababu tunajua kwamba hapo ndio kuna rasilimali ambayo itabadilisha taifa letu. Na Mheshimiwa Rais amesukuma kilimo vilivyo. Amesukuma kilimo vilivyo. Na sasa kwa wale watafiti wako hapa kutoka kwa idara ya kilimo, mazalisho yetu kwa muda huu kwa mambo ya mahindi yamekuwa hata maradufu. Tulikuwa tunatoa 34 million tons kwa mwaka, tumefika kiwango tunaingiza karibu 70 million tons ya mahindi katika Kenya hii. Mumeona vile gharama ya maisha imeleta matatizo, lakini kusema ukweli, Mheshimiwa Rais amelenga pahali fulani kuhakikisha kwamba food security haituponyoki kwa mikono. Ndio kwa sababu fertilizer amehakikisha inazidi kupatikana kwa bei nafuu. Wakati kuna vita kwa yale mataifa ambayo tunatoa mafuta ya Middle East na wapi, kupitia kwa sera za serikali tumehakikisha kwamba herufi ya Kenya ama shilingi ya Kenya ukilinganisha na herufi za ng'ambo imekuwa stable kwa muda mrefu, ndio bei ya bidhaa isiharibike sana, stabilizing the exchange rate. Alafu amefanya interventions hata wakati ni shida kupata mafuta, ametengeneza G2G ili taifa la Kenya limekuwa na steady supply ya mafuta hata wakati huu ambapo kuna vita. Nataka niambie Wakenya, huo ni umaarufu, uzalendo na kiongozi ambaye anajali masilahi ya watu wake. Ndio kwa sababu tunasema anastahili kupata muhula wake wa pili. Watu wanasema two term. Kweli ni two term. Na tunataka two term. Hata mimi nataka two term. Kile nataka niwaombe, na nataka niwarudishe nyuma kidogo. Baada ya uchaguzi wa tulipoingia kwa siasa ya multi-party mwaka wa 2002 peke yake ndio uchaguzi wa rais ulikwisha na majority ambayo mtu hakuenda kwa koti. Kibaki alishinda na percentage kubwa sana, hatukupata petition. Lakini muhula wake wa pili mambo yakawa magumu, tukawa na hiyo Grand Coalition Government, mambo ya matatizo, Kenya ikatingizika.
Tukawa na katiba mpya, baadaye ndio tukaenda. Election ya 2014, petition kwa presidential election. Election ya 2017, petition kwa presidential election. Election ya 2022 ya kwanza ya William Ruto, petition. Sasa mimi nataka niwaombe 2027 tuondoe kasumba ya petition. Tunataka President Ruto apate two term na idadi ya kura ambayo itahakikisha hatutapoteza wakati tukienda kwa petition. Yule na nia kama hiyo mwenyewe aogope, aone kwamba Wakenya wameamua, we don't want to waste any more time in litigation. We want a decisive victory. Kwa hivyo tukisema two term, tuongeze petition free. Two term bila petition. Tunaelewana? Nijaribu. Nijaribu. Two term. Two term. Two term. Kwa Kinandi wanasemaje? Two term ami mami petition. Two term mami petition. Tunaelewana kabisa? Hapo ndio mimi nasema tulenge. Tunaelewana kabisa, na mimi nataka nifurahi. Jambo langu la mwisho, kwa sababu nataka tumalize, nataka tu niseme kwamba we need to make sure that umoja wetu na amani inashikwa vizuri. Sisi tumekaa kama majirani, kama mandugu, kila kitu. Hata mimi ni kama mama, najua. Tuzidi kufanya hivyo. Let us not allow anything or anybody to divide us. Na tusikubali watu wenye ukabila ati waseme wanataka kuongoza Kenya hii. My friend, nyinyi mnaamuka kila siku, mnaona kwa runinga, mnaona kwa social media. Wewe unataka kupatia nafasi mtu ambaye yuko na hasira, ameweka hasira kwa roho yake, a bitter person, bitter, vindictive, vengeful. Ati wewe unataka kumpatia uongozi? Kama Wakenya, we must be very careful. Mtu anaamuka ukabila, chai ya saa 4 ukabila, chakula cha mchana ukabila, saa 10 ukabila, jioni ukabila, akienda kulala ukabila. Alafu anasema nataka aongoze taifa la Kenya. Tusikubali kamwe. Na hao watu wengine wanasema wanataka ati wakiingia wang'oe sera za Mheshimiwa William Ruto, ati wabadilishe sera zake. Sasa unataka ung'oe gani? Walimu 100,000 ambao wameajiriwa utawafuta? Wale CHPs 100,000 katika Kenya nzima utawang'oa? Hii affordable housing hostels ambazo mnataka mweke hapa mtang'oa? Barabara zile anatengeneza kilometers ambazo zinaongezeka, na tunasukuma hata hii yetu hii kubwa artery hii ya kutoka Eldoret huko mpaka Chavakali. Ana shujaa hapo Felix, nani, Davis Chirchir na hata Felix huyu wanatupangia. Iko mambo mengine inaitwa securitization, inaleta pesa vizuri kwa sekta ya barabara.
Kule ndani hii barabara ndugu yetu kijana amezungumza, our fellow leader here, tunataka that connection between Nandi and Kakamega becomes even more seamless. Uchumi wetu ubadilike. Hata ile maji watu wanakunywa Kakamega, si wanatoa hapa? This is how our country grows. Shared resources, integration. Tufanye kazi tukiwa kama ndugu, lakini wale wa ukabila, mimi nawasihi tusikubali. Ati wanaotutisha wanasema iko numbers. Ay, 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 ay. Vijana wa hapa, vijana wa hapa, even you register as voters, mujiandikishe, chukua ID, enda kujiandikisha mara moja. Tunataka idadi kubwa, tunataka ile nimesema petition free. We don't want a petition. Petition inaleta uhasama, watu wanakuwa tense, the country starts pulling differently. Let us win decisively. Na mimi nataka niwaambie tumejitolea, we support William Ruto kwa UDA, he's the leader, he's our president, and we shall do everything that it takes ili apate ushindi. And I want to say democratically. Mtu asifikiri Ruto anataka ushindi kwa njia ya mkato. Kuna katiba. Anataka ushindi kupitia kwa ballot. Kupitia kwa ballot. Na hapo ndio atasimamia kama kiongozi wa taifa. And I'm sure it will work well. Kule nje ameinua Kenya sasa katika bara la Afrika, African Union, kwa sababu ya uchumi wa Kenya kukua. Kenya sasa imeinuliwa kutoka kwa tier 2 kwa African Union, imekuwa tier 1, mataifa 10 ambayo ndio yana uchumi zaidi mkubwa zaidi katika bara la Afrika kusimamia support ya African Union. Mheshimiwa Ruto ametuweka hapo kwa tier 1. Huyu jamaa kijana wa Sugoi kutoka hapa anakaa na Trump kwa meza moja, eh? Anazungumza na mtu kama huyo, alafu mtu mwingine wa ukabila ambaye anazurura hapa mitaani ndio anasema anataka kuongoza Kenya. My friend, he has set the standards for the country. Amekuwa sauti sio ya Kenya pekee, sasa amekuwa sauti ya bara la Afrika. Sauti yake ni sauti ya bara la Afrika. Ukiona mambo mengi wale Africa Forward Summit, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya amekusanya viongozi, heads of state and government 35, 35 heads of state and government kuingia hapa kwa forum ya Africa Forward kutoa agenda ya Afrika. Alipoingia akakuwa mkubwa wa climate change, akavuta viongozi kutoka kila pahali. Sasa kwa mambo ya Africa climate, they quote the Nairobi Declaration. Hiyo ndio blueprint ya African continent kwa mambo ya climate change, quoting the Nairobi Declaration. Nani alikuwa anasimamia Nairobi Declaration? Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo ametujenga kama taifa, ametuweka kwa kiwango fulani, anatimiza uchumi, anachunga uchumi, elimu, 23,000 new classrooms, 23,000. Kwa budget ya Kenya hii hatujawahi kuona budget ambayo education imechukua 780 billion.
780 billion shillings dedicated to education. Foreign reserves zetu alipoingia ilikuwa kidogo. Sasa rasilimali yetu kutoka kwa bilioni 5 za dola za Marekani sasa imefika bilioni 15 za dola za Amerika. Yaani, kwa wale wa kiuchumi wanasema 6 months import cover. Mara kwa mara kwa mambo ya kiuchumi wanasema you are safe when you have 3 months import cover. Lakini President Ruto ametuweka 6 months import cover. Yaani hata tukikaa anaweza kuagiza mahitaji yote ambayo Wakenya wanataka kwa muda wa miezi 6 na dola za Kiamerika bila matatizo yoyote. That is what it means in simple language. Kwamba kwa muda wa miezi 6 Kenya ina uwezo wa kuagiza mafuta, kuagiza dawa, kuagiza fertilizer, kuagiza chuma ya kujenga, kuagiza nini kwa muda wa miezi 6 bila wasiwasi, kwa sababu tuna uwezo wa kulipa kile tunahitaji kule nje. Na hiyo ni kusimamia uchumi kwa njia inayofaa. Kwa hivyo leo ilikuwa kilimo, tujenge kilimo. Mimi nimefaidika hapa, ingawa mimi si mkulima shupavu kama nyinyi, lakini Head of Public Service amenitunuku haifa moja, nitaenda kuweka pahali vizuri tukamue. Mimi nimeongeza, nimenunua moja, na wazee wa hapa wamesema this farmer na wazee wake ati na mimi pia nibebe ingine. Hai, I'm a rich man. Haifa tatu. Na hii institution muiweke vizuri. Mimi nitakuwa nikifuatilia. Hapa ni nyumbani, hata kama ni training nitapanga. Wakati mtatoa ile rotuba ya training, nitakuwa nikilipia wengine wakuja hapa wasome, kwa sababu mmetaja a very important thing kwamba you now want to target being practical. Yule mwenyewe anatuzalishia chakula hapo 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 hapo. Kwa hivyo nawapongeza sana, na hii institution tutailinda sisi wote, we shall support it. I'll now be one of your partners. So I do not regret being invited. Nimefurahi sana. Mungu awabariki. Thank you so much, and I wish all the farmers of our country and more so Nandi success. Wakulima hoye! Wakulima hoye! Na hii, hebu nione. Two term. Mami? Mami petition. Two term? Two term? Bas.